Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismi Shafii ibn Sharabi, jina langu ni Shafii mtoto wa Sharabi. Wa ana tilmidhu, na mimi ni mwanafunzi. Mimi ni Madrasatul Imani Islamia, kutoka Madrasatul Imani Islamia. Wa ismu ustadhi, na jina ustadhi wangu Ilyasa ibn Yahya, Ilyasa mtoto wa Yahya. Wapenzi watazamaji, mnaweza kutufuatilia kipindi hichi chetu katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Thread, TikTok, Instagram tunapatikana kwa IyelaSec, YouTube tunapatikana IyelaSec Online TV. Uridu an aqra lakum, ninataka kuwasomeani alhadithi sharif, hadithi tukufu. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim, hadithi ambayo inaelezea mambo matatu atakayoyaacha mwanadamu baada ya kufa, na hadithi yenyewe inaanza hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake. Idha mata ibnu adama, pindi atakapokufa mwanadamu, ankata amaruhu, kukatika matendo yake yote, ila min thalatha, isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jariyatu, sadaqa yenye kuendelea, au ilmu yuntafa bihi, au ilmu yenye manufaa, au waladin salihin yad'u, au mtoto mwema mwenye kuombea dua wazazi wawili. Hadithi hii inatufundisha nini? Ndugu zangu sana, napenda kuwasihi sana kuzidisha kufanya ibada na pia kutoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hicho kidogo unachokitoa kitakachoweza kukufanikisha katika mambo yako yote. Na pia ndugu zangu, napenda sana kuwasihi kupata ilmu. Ilmu ni ile ambayo Mwenyezi Mungu ameleta duniani kwa ajili tuweze kuifanyia kazi, na tuache, ametukataza kufanya mambo mabaya na tufanye mambo mema, na tuombee pia dua za wawili. Na Mwenyezi Mungu anasema pia katika mzazi aliyemwambia mtoto wake aende madrasa, siku ya Kiyama atamvisha taji lililonakshiwa na dhahabu 1000. Na pia na yule mzazi ambaye hajamwambia kuwa mtoto wake, amwambia mtoto wake aende madrasa lakini amekataa, mzazi huyo ataitwa mbele ya Mwenyezi Mungu na atamuuliza, je, wewe ulimwambia mtoto wake aende madrasa lakini umekataa, je, hii adhabu atabeba nani? Adhabu hiyo atabeba wote wazazi wawili, mzazi na mtoto. Na pia ni vizuri sana kusoma Qur'ani kwa sababu Qur'ani inasaidia mambo mengi, inasaidia sana katika kuombea wazazi dua wawili, na dua hiyo inasema Rabbil amhuma kama rabbana suqar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.